Hujambo mwanadunia popote ulipo, karibu sana katika makala mengine Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kinaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa hizi. Katika makala ya juma hili, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asema ni sharti watimize malengo ya vita dhidi ya kundi la Hamas baada ya uamuzi wa mahakama ya Umoja wa Mataifa, huku mzozo wa Gaza ukizoroteshwa zaidi na mafuriko. Na mahakama ya wahukumu waliokuwa waziri mkuu na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Pakistan kifungo cha miaka 10 gerezani. Kadhalika, Marekani yasema hainuii kuanzisha vita na Iran baada ya wanajeshi wake kuuawa kwenye shambulizi la droni. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo, na Tom Waliko, twende sawa hadi tamati kwa hizi na taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa. Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka. Moja kwa moja tuanze na taarifa kuhusiana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambaye amekariri kwamba ni sharti Israel iyafikie malengo yake ya vita kwenye ukanda wa Gaza baada ya uamuzi wa mahakama ya Umoja wa Mataifa.
Waandamanaji wa Israel walikusanyika jijini Tel Aviv na Jerusalem wakitoa wito kwa serikali kuhakikisha mateka wanaozuiliwa Gaza wanaachiliwa huru. Baadhi yao walitoa wito wa kusitishwa kwa vita hivyo mara moja na kuondolewa kwa jeshi la Israel kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Katika mkutano na wanahabari uliopeperushwa moja kwa moja kwenye runinga, Netanyahu alikariri kwamba ni sharti yafikie malengo yake ambayo ni pamoja na kuangamiza kundi la Hamas, kuwarejesha mateka wote nyumbani na kuhakikisha kwamba Gaza haitakuwa tena tishio kwa Israel. Mahakama ya Kimataifa kuhusu Haki iliyo mjini The Hague iliagiza Israel ichukue hatua zote zifaazo kuzuia vitendo vya mauaji ya halaiki kwenye ukanda wa Gaza.
جثمهم وحالهم.
Kwingineko, janga la mafuriko kwenye ukanda huo linazidisha changamoto. Katika eneo la Rafah kusini mwa ukanda huo, dhoruba za hivi majuzi za majira ya baridi zilisababisha mafuriko kwenye kambi za wakimbizi. Watu milioni 1.9 wamepoteza makazi huku wakiteseka kutokana na njaa, magonjwa na baridi. Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Saudi Arabia, Faisal bin Farhan Al Saud, alihimiza Israel iheshimu sheria ya kimataifa. Aliyesema hayo kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari baina yake na mwenzake wa Misri Sameh Shoukry jijini Cairo, ambapo wote walitoa wito wa kusitishwa kwa vita kwenye ukanda wa Gaza na misaada ifikishwe kwa wale wanaohitaji, kwa mujibu wa taarifa ya kituo cha runinga cha kiserikali nchini Saudi Arabia cha Al Arabiya. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na mahakama maalum iliwahukumu aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan na aliyekuwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Shah Mahmood Qureshi kifungo cha miaka 10 gerezani kwa kufichua siri rasmi.
Kwenye taarifa rasmi cha chama cha kisiasa cha Khan cha Pakistan Tehreek Insaf PTI kilithibitisha hukumu hiyo, kikiongeza kwamba kitapinga uamuzi huo kwenye mahakama ya juu. Kesi hiyo ilisikizwa katika gereza la Adiala jijini Rawalpindi, kaskazini mwa nchi hiyo, ambako Khan na Qureshi wamefungwa kutokana na kesi nyingine. Siku chache kabla ya kukabiliwa na hoja ya kutokuwa na imani naye bungeni ambayo ilimfanya aondolewe serikali mwaka uliopita, Khan alionyesha hati kwenye mkutano wa hadhara akidai kwamba yalikuwa mawasiliano ya kidiplomasia baina ya maafisa wa Pakistan na nchi moja ya kigeni ya kupanga njama ya kupindua serikali. Akitangaza uamuzi huo, jaji alisema kuwa washtakiwa hao wawili walitangaza hadharani hati hiyo ya siri wakati wa mkutano huo, wakiitumia kwa manufaa ya kisiasa. Mahakama hiyo iliongeza kusema kuwa hatua hiyo iliharibia nchi hiyo sifa na kuathiri masuala ya kiusalama na kidiplomasia. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Kamanda wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan Amesema kuwa jeshi hilo limeendelea kukabiliana na kundi la Rapid Support Forces RSF ili kulishinda.
Al-Burhan aliye pia mwenyekiti wa Baraza Kuu la Mpito nchini Sudan alisema hayo alipohutubia wanajeshi kwenye kituo chao katika eneo la New Halfa mashariki mwa Sudan. Al-Burhan aliwapongeza raia wa nchi hiyo kwa kuliunga mkono jeshi. Kwingineko, mzozo wa muda mrefu wa wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan umesababisha baa la njaa kwa watu milioni 17.7, hali ambayo inahitaji kiasi kikubwa cha pesa pamoja na hatua nyingine za dharura ili kuepusha janga linalonukia la kibinadamu, kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO. Abdul Hakim Alwaer, ambaye ni naibu mkurugenzi mkuu na mwakilishi wa shirika la FAO katika eneo la Mashariki ya Karibu na Afrika Kaskazini, alisema hayo kwenye mahojiano hivi majuzi na shirika la Xinhua. Miezi 9 baada ya mapigano ya kijeshi kuzuka baina ya vikosi vya nchi hiyo na kundi la Rapid Support Forces RSF, watu milioni 25 nchini humo wamekabiliwa na mahitaji ya dharura ya misaada ya kibinadamu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Mara tu baada ya mzozo huo kuzuka katikati ya mwezi Aprili mwaka 2023, shirika la FAO liliimarisha utoaji misaada ya dharura na kuratibu mpango wa kufikia familia milioni 1 au takriban watu milioni 5 zinazotekeleza kilimo kwa usaidizi wa kutekeleza shughuli hiyo. Sudan imekuwa ikishuhudia makabiliano makali baina ya jeshi na kundi la RSF tangu tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2023. Zaidi ya watu 13,000 wameuawa huku wengine zaidi ya milioni 9 wakipoteza makazi tangu mapigano yalipozuka, kulingana na makadirio yaliyotolewa na afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikisho wa masuala ya binadamu. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Na wanachama wawili wa kundi la Hezbollah waliuawa huku raia wawili wakijeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Israel kwenye mipaka ya kusini mwa Lebanon, kwa mujibu wa duru za jeshi la Lebanon.
Duru hizo ambazo hazikutaka kutambulishwa zilisema kuwa vikosi vya Israel vilitekeleza mashambulizi 14 ya angani kwenye miji na vijiji 8 kusini mwa Lebanon na kuharibu nyumba 3, na kwamba takriban makombora 100 ya Israel yalirushwa kwenye miji na vijiji 15 katika eneo hilo na kuharibu zaidi ya nyumba 30. Wakati huo huo, kundi linalojihami la Hezbollah la Lebanon lilisema kuwa wapiganaji wake walishambulia vituo kadhaa vya Israel zikiwemo kambi za kijeshi za Al-Samaka, Al-Motela na Zarit. Taharuki imekuwa ikitanda kwenye mpaka wa Lebanon na Israel tangu tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka uliopita baada ya kundi la Hezbollah kufyatua makombora kadhaa nchini Israel kuunga mkono shambulizi la kundi la Hamas dhidi ya Israel siku iliyotangulia, na hivyo kuifanya Israel kujibu kwa kutekeleza mashambulizi ya makombora kusini mashariki mwa Lebanon. Makabiliano baina ya kundi la Hezbollah na Israel yamesababisha vifo vya watu 239 upande wa Lebanon, wakiwemo wanachama 173 wa Hezbollah na raia 39 kwa mujibu wa duru za kiusalama za Lebanon. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Marekani. Ikulu ya White House imesema kuwa Marekani haitaanzisha vita na Iran baada ya wanajeshi watatu wa Marekani kuuawa kwenye eneo la Mashariki ya Kati kufuatia shambulizi la droni ambalo utawala wa Joe Biden ulisema lilitekelezwa na wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran.
Kwenye taarifa ya maandishi, Biden alisema kuwa Marekani itachukua hatua kuwasaka wale waliotekeleza shambulizi hilo itakapoamua kufanya hivyo.
We are not looking for a war with Iran. Well, we're not looking to escalate here.
Mshirikishi wa mawasiliano katika Baraza la Kitaifa la Usalama nchini Marekani, John Kirby, alisema kuwa Marekani itachukua hatua kufuatia shambulizi hilo, ila itasubiri uamuzi wa rais. Matamshi yake yalikaririwa na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Antony Blinken, aliyesema kuwa wanataka kuzuia mzozo huo kukithiri, ila ni sharti walinde raia dhidi ya mashambulizi na Wakati huo huo kuepusha mzozo.
Yamkini raia milioni 1.8 nchini Zambia katika maeneo yanayoathirika zaidi kutokana na maambukizi ya kipindupindu walipata chanjo dhidi ya ugonjwa huo kwa mujibu wa maafisa wa afya.
Waziri wa Afya Sylvia Masebo kwenye taarifa kuhusu hali ya ugonjwa huo alisema kuwa chanjo hiyo ilitolewa kwenye wilaya zilizoathirika zaidi kutokana na ugonjwa huo katika jimbo la Lusaka likiwemo jiji kuu la nchi hiyo. Nchi hiyo ilianzisha shughuli hiyo ya utoaji chanjo tarehe 16 mwezi Januari. Alisema kuwa jopo kazi la kiwaziri kuhusu kipindupindu liliimarisha shughuli ya usafishaji wa kijamii kwenye mitaa ya mabanda katika jiji kuu. Alisema kuwa jopo kazi hilo limekuwa likiwahimiza wakazi wasafishe maeneo mbalimbali ya umma kama sehemu ya juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo unaoenezwa kupitia maji chafu. Kufikia sasa nchi hiyo imenakili visa 14,900 na vifo 560 tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita wakati ugonjwa huo ulipozuka.
Kwa taarifa hiyo kutoka Zambia, Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, manake bado ninazo taarifa kutoka mataifa mengine, Afghanistan, hali kadhalika Ufaransa na China. Karibu sana, hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa za kimataifa. Karibu katika awamu ya pili. Naam, zaidi ya watoto milioni 7.5 walio na umri wa chini ya miaka 5 wamepokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio kwenye majimbo 21 kati ya 34 nchini Afghanistan, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya nchini humo.
Zaidi ya watoto milioni 7.5 walio na umri wa chini ya miaka 5 wamepokea dozi za chanjo katika wilaya 233 kwenye majimbo 21 wakati wa kampeni ya siku 4 ya utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Kampeni sawa na hiyo ya kuangazia ugonjwa huo pia ilitekelezwa mwezi mmoja uliopita katika nchi hiyo iliyoathirika kutokana na vita, ambapo takriban watoto milioni 7.5 wa umri wa chini ya miaka 5 walipata chanjo dhidi ya ugonjwa huo wa kupooza. Visa 5 vya maambukizi ya ugonjwa huo viliripotiwa nchini humo mwaka uliopita. Kufikia sasa hakuna takwimu zilizotolewa kuthibitisha iwapo visa vyovyote vya ugonjwa huo vimegunduliwa mwaka huu. Shirika la UNICEF limesema kuwa Afghanistan na Pakistan ndizo nchi mbili pekee zilizosalia duniani zilizoathirika zaidi kutokana na ugonjwa huo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Washukiwa wawili wa shambulizi lililotekelezwa dhidi ya kanisa moja la Italia jijini Istanbul nchini Uturuki walikamatwa kwa mujibu wa waziri wa usalama wa kitaifa wa Uturuki Ali Yerlikaya.
Kwenye ukurasa wake wa X, Yerlikaya aliipongeza idara ya polisi jijini Istanbul na maafisa wa polisi waliowatambua na kuwakamata washukiwa hao. Washambuliaji hao walishambulia kanisa la Santa Maria katika wilaya ya Sarıyer kwenye upande wa bara Ulaya wa jiji hilo na kumuua mtu mmoja wakati wa ibada ya Jumapili. Gavana wa Istanbul Davut Gul alisema kuwa marehemu alikuwa raia wa Uturuki wa umri wa miaka 52. Baada ya kisa hicho, Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alipeleka risala zake za rambirambi alipowasiliana kwa njia ya simu na kasisi wa kanisa hilo. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na India na Ufaransa zilikubaliana kushirikiana katika sekta za afya, safari za anga za juu na ulinzi wakati wa ziara ya siku mbili ya kiserikali ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, kwa mujibu wa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa India, Vinay Kwatra.
Pande hizo mbili zilikubaliana kuhusu utengenezaji wa vifaa muhimu vya kijeshi, kufanikisha ushirikiano wa kiteknolojia katika masuala mbalimbali zikiwemo safari za anga za juu, vita kwenye nchi kavu, mtandao na akili mnemba au AI. Pande hizo mbili pia zilikubaliana kuhusu mkataba wa ushirikiano katika sekta za ulinzi na safari za anga za juu na kutia saini mkataba wa maelewano baina ya mashirika ya safari za anga za juu na nchi hizo mbili kuhusu kurusha satelaiti, kwa mujibu wa Kwatra. Alisema kuwa pande hizo mbili pia zilikubaliana kuanzisha ushirikiano baina ya kampuni za uundaji ndege za helikopta katika nchi hizo mbili ili kuunda ndege hizo kwa vifaa vinavyopatikana katika nchi hizo. Kadhalika, pande hizo mbili zilitia saini mkataba baina ya wizara husika za afya katika masuala kama vile ushirikiano katika utoaji huduma za afya, elimu, mafunzo na utafiti.
And of course, his friend, the President of France, Emmanuel Macron.
Macron alikuwa mgeni rasmi wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 75 tangu India iwe jamhuri zilizofanyika jijini New Delhi.
A warm exchange of words.
Kasi Chana Masha, Dunia Wiki Hii.
Iran ilisema kuwa ilirusha satelaiti tatu zilizoundiwa nchini humo kwenye anga za juu kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya safari za anga za juu, kwa mujibu wa shirika la habari la wanafunzi nchini Iran, ISNA.
Satellite hizo zinajumuisha moja ya mawasiliano na utafiti kwa jina Mada na nyingine mbili ziitwazo Kayhan 2 na Hatif 1 kwa mujibu wa ripoti hiyo, na kwamba zilirushwa kwa kutumia kifaa kilichoundwa nchini humo kwa jina Simorgh kutoka jimbo la Semnan katikati mwa nchi hiyo. Jukumu kuu la satellite ya Mada ni kutathmini utendakazi wa kifaa cha Simorgh kuhusiana na majukumu mbalimbali na kutathmini teknolojia mpya kwenye anga za juu. Ripoti hiyo ilisema kuwa satellite hizo mbili zitaangazia teknolojia ya mawasiliano. Mnamo tarehe 20 mwezi Januari, Iran ilitangaza kurushwa kwa satellite ya uzani mdogo wa kilo 47 ya utafiti na mawasiliano iliyoundiwa nchini humo kwa jina Soraya kwa kutumia kifaa kilichoundiwa nchini humo cha Kaim.
Na mataifa mbalimbali kote duniani yanaendelea kufanya maandalizi ya sherehe za mwaka mpya wa Kichina. Jione.
Tamasha ya kupendeza iliyoandaliwa na wasanii wa Kichina iliwaburudisha watazamaji mjini Cape Town nchini Afrika Kusini. Wasanii hao wametoka kwenye jimbo la Henan katikati mwa China, ambapo walionyesha sanaa za aina mbalimbali yakiwemo mazoezi ya taekwondo, sarakasi na pia kucheza ngoma na nyimbo za Kichina. Na eneo la Chinatown huko Yangon nchini Myanmar lilikuwa na shughuli nyingi, huku watu wakinunua na kuuza vitu vya kusherehekea mwaka mpya wa Kichina ambao ni wa joka utakaoadhimishwa tarehe 10 mwezi huu. Na sherehe za mwaka mpya wa Kichina ziliandaliwa huko Palmerston kaskazini nchini New Zealand na kuanzisha msururu wa shughuli mbalimbali za kusherehekea mwaka huo mpya nchini humo. Na maelfu ya raia wa Uganda na jamii ya Kichina walikusanyika kwenye uwanja wa Uhuru wa Kololo katika jiji kuu la nchi hiyo Kampala, kwa hafla ya kitamaduni iliyojumuisha sanaa ya kitamaduni ya Kichina ili kusherehekea mwaka mpya ujao wa Kichina. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini China. China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani katika masuala ya afya, elimu, ustawi wa muundo msingi na aina nyingine za uhusiano kama hivi.
Sherehe ya kupandisha bendera ya kitaifa ya China iliandaliwa nchini Nauru na kundi la maafisa wa kidiplomasia wa China na kuadhimisha mara ya kwanza katika muda wa takriban miaka 19 ambapo bendera hiyo imepandishwa katika nchi hiyo ya kisiwa cha bahari ya Pacific. Sherehe hiyo iliandaliwa na kundi lililopewa jukumu la kuanzisha tena ubalozi wa China nchini Nauru, huku serikali ya Nauru ikisema inatambua taifa moja la China na kukatiza uhusiano wa kidiplomasia na maafisa wa Taiwan. Nchi hizo mbili zilitia saini mkataba wa pamoja jijini Beijing tarehe 24 mwezi uliopita kuhusu kurejeshwa kwa uhusiano wa kidiplomasia katika kiwango cha ubalozi. Wakati huo huo, vijana nchini Nauru walielezea furaha yao kutokana na fursa za ajira zilizotolewa na miradi ya maendeleo ya Kichina nchini mwao. Na China ilitoa vifaa vya mawasiliano vya thamani ya takriban dola milioni 10 za Kimarekani kwa Syria kwa lengo la kusaidia kurejesha na kuimarisha vituo vya mawasiliano vilivyoharibiwa kutokana na vita. China pia imekuwa ikiwasilisha misaada ya kibinadamu na kimatibabu kwa Syria ambayo imeathirika kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 13. Na mradi wa kuangamiza ugonjwa wa mtoto wa jicho uliotekelezwa na wakfu wa Kichina wa GX ulitekelezwa katika nchi tano kote katika mabara Asia na Afrika zikiwemo Cambodia, Laos, Djibouti, Mauritania na Senegal. Na maafisa nchini Zimbabwe walisema kuwa ushirikiano baina ya nchi hizo mbili katika kuimarisha ujuzi umeboresha ustawi wa wafanyikazi nchini humo. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadik.
Mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa utazamaji wako, shukrani sana pia kwa muda wako. Mbona tusifanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.